Assalamu alaikum jamani, mimi kwa jina nahifadhi. Mimi ni mzaliwa wa Bongo, lakini huwa nakuja kutembea Zanzibar na Zanzibar na ndugu zangu. Kuna siku marafiki zangu wakawa wamenialika harusi. Wapi? Kuna sehemu inaitwa Gofu. Tumeenda, tumecheza harusi, tumemaliza, natoka nje nikakutana na mkaka. Huyo mkaka anakaa Mwembe Tanga, namjua kwa sababu ya wale dada zangu siku nyingi. Akanambia mtu, akaniita kwa jina, ujambo? Nikamwambia sijambo. Unaenda wapi? Nikamwambia mimi nimefikia Miembeni. Ah, basi njoo nikupe lifti. Haya, mimi nikaingia kwa sababu ni mtu ninaofahamu. Nikaingia kwenye gari. Alipoitoa ile gari kafunga vioo moja kwa moja. Ah, sasa mbona unaelekea njia ya Kilimani? Ah, ngoja kuna kitu nataka nichukue pale. Mimi nakaa huku Mbele nikofikia. Kwa nini wewe unanipeleka huku njia ya Kilimani? Ah, gari kaipeleka mbio, trip ya kwanza alosimama ambayo kupinda kapindia Kisauni, skuli ya fedha, anaingia ndani. Unaenda wapi? Nyamaza! Huku na huku nikamwambia la. Huku anaongea na simu, simu hazieleweki. Nikamwambia unataka kufanya nini? Utakwenda kuniua? Uniui, tutakufa wote. Nikamshika, nikanyanyuka, nikamshika, nikamkaba koo. Kaba koo, ile kumkaba koo sasa kachanganyikiwa, kaachia, kama ana yani kama kaachia usukani kama mtu aloamaki. Mimi nikafungua mlango, nikaruka. Niliporuka nikakimbia kwenye pori. Nikavua nguo zote, nikazima na simu yangu, nimejificha kwenye pori. Kwa mbele kulikuwa kuna gari inamfuatia, yani ile gari inatembea iko mbele, lakini yani kama anakwenda anasimama, wanaangalia nyuma. Sisi tuko nyuma, ile gari iko mbele, nyekundu tinted. Baada ya mimi kuingia porini, wale watu, ile gari ya mbele ikasimama na yeye kasimama, kashuka ndani ya gari na wale wakashuka. Vipi? Ah, kashanitoroka. Ah, yuko wapi? Ah, tushakosa kila kitu. Kwani wewe ilikuwaje? Ah, bwana hata sijui karukaje rukaje. Ah, basi ndo tushakosa. Kila mmoja kaingia kwenye gari yake. Hao naona wanaondoka, mimi niko msituni. Hata huko nimekaa, imepita bodaboda, mimi nikaita, jamani jamani, naombeni msaada. Kapita bodaboda yuko na msichana, sijui walikuwa wanatokea wapi. Nikawasimamisha, nikawaelezea, wakaniambia huku unako kwenda hamna baa, hamna hoteli, hamna nini, huku ulikuwa unaenda kuuliwa, kuna maandaki. Wakanisaidia mpaka barabarani, barabarani nikapata lifti mpaka mjini. Na kuna mwenzangu nasikia kapata mitihani kama hiyo juzi, kafatwa akaambiwa kafanye kazi, kama kumbe sio kazi. Kufika kule kachenjiwa na atakwenda kuuliwa. Jamani, ili swala tusilifumbie macho. Huyu mtu anahangaika, sijui kaidiwa nini. Atamaliza watu jamani, atamaliza watu huyu. Lazima huyu ajulikane, akamatwe, na itakuwa na genge kubwa.